News katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, hali ya huzuni na taharuki ilitanda katika kijiji cha Nyatechi, eneo bunge la Kuria Magharibi katika kaunti ya Migori baada ya jamaa za familia mmoja kumshambulia kaka yao kufuatia mzozo wa kipande cha ardhi. Kwa mujibu wa walioshuhudia, mzozo huo umejaribu kusuluhishwa bila mafanikio. Mwenda zake ameripotiwa kuzozana mara si moja na hata kujeruhiana na nduguze kufuatia kipande hicho cha ardhi. Bramwell Bwire anaarifu.
Wao. Kwa mujibu wa mamake mwenda zake Matindi Mohere, washukiwa wa mauaji haya walikuwa wametekeleza jaribio la kumuua mwenda zake asubuhi kwa kumfyatulia risasi, ila akatoroka bila jeraha. Ila mara hii marehemu hakufanikiwa kuhepa mauti yake.
Bunduki chiko hapa mbili, nataka chiletwe mbele ya Kindiki na huyu mkubwa atusaidie hii maneno. Niliweka maneno siku nyingi, lakini sikuchukuliwa, mpaka mtoto wangu akapigwa mkono akaumizwa, na mpaka wakaja kumuua, kumchinja kama kuku.
Sasa alikuwa anakuja nyumbani wakati wa jioni saa 2. Ndio alikuja akakuta watu huko kwa mtandao huko hapa Nyatechi walikuwa wanakaa wanamuongojea. Sasa wakamkata shingo akaanguka chini.
Familia hiyo inayoishi kwa hofu sasa inawataka maafisa wa polisi kuwajibikia haraka usalama wao, kwani ripoti zao za kila mara zinaonekana kupuuzwa.
Tunaomba serikali iingilie Kindiki na Koome na waingilie, kwa sababu haya maneno tukiongea hapa Kehancha hayafiki mahali popote.
After my report hakuna kitu iliendelea. Alikuwa na insist kila siku anaenda confirm eti hao watu washikwe. Imekaa just like one month, just like 3 weeks ndio hii kitendo itokee yenye walimuua.
Polisi wamethibitisha kisa hicho na kusema kuwa wameanzisha uchunguzi. Bramwell Bwire, KTN News, Migori.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.